Na niko poa kabisa.
Uko poa? Mbona kama umepoa hivi alafu vibe
Poaje? Mimi niko vizuri kabisa sana.
uko vizuri. Mwanza hali ya hewa naona imeanza kubadilika.
Ndio hali ya ushindi kwa Mwanza.
Hali ya ushindi? Kwa nini hali ya ushindi wakati
Ukiona kanda ya Ziwa inakaa hivi na Yanga wanakuja hapa, uhesabu pointi 3.
mapema hivi?
Mapema kabisa.
Kwa hali ya hewa kanda ya Ziwa ikiwa hivi ushindi pointi.
Ushindi pointi 3.
Bana mmeanza kutabiri.
Kutosha.
Magoli ya kutosha. Kumbe mnakaa utabiri kenu kwamba Yanga ikija alafu hali ya hewa inaanza kuwa ya mvua nzuri.
Si kwa maana hiyo unayojua wewe.
Maana gani?
Na maana ya kwamba hapata kuwa na jua, watu hawatachoka, hawatakunywa maji sana. Kwa hiyo tutacheza football vizuri.
Hali ya hewa inaruhusu.
Hali ya hewa inaruhusu. Watu wanaweza wakasingizia jua, sijui kumekuweje, lakini hali ya hewa hii nzuri.
Hatimaye takriban miaka mitatu hamjawahi kushiriki hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Imepita miaka mitatu. Juzi timu yako imecheza kule Tunisia. Aziz Ki anawapa tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho akishirikiana na wachezaji wenzie wengine 11 ndani ya uwanja. Ulizipokeaje taarifa? Lakini pia ulikuwa ukitazama mpira, goli la Aziz Ki?
Goli la Aziz Ki sisi wanayanga kindakindaki tulitegemea.
Mlitegemea?
Tulitegemea kwa sababu formula ya mpira ilibadilika. Aziz Ki na Faisali walikuwa wanacheza pamoja na wote wana mchezo unaofanana. Kwa hiyo kocha akafikiria kwamba aache nguvu ya ziada pembeni. Kwa hiyo Aziz Ki alikuwepo kule akisoma mchezo. Ndio maana alivyoingia akaona nafasi ya kufunga ipo. Kwa sababu watu wote walienda wakambana Mayele. Alikuwa anatembea na watu watatu. Kwa hiyo pale katikati wakamsahau Aziz Ki. Na walimsahau wakiwa wanajua kabisa ni mchezaji hatari kabisa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tunaenda kuwaondolea kule kule kwao baada ya kuwa tumewasoma huku kwa Mkapa pale.
Wao walikuwa hapa wanapoteza muda kwa Mkapa kwamba tukifika nyumbani kwetu tunampigia nyingi kama walivyofanya kwa Kipanga.
Sisi sio Kipanga, sisi ni timu kubwa.
Yes,
Tulinganisha na Kipanga walikuwa wanakosea sana. Kwa sababu Yanga ni klabu kubwa. Na sisi tulifikiria kwamba kule watafunguka kwao, kule watafunguka watafute magoli. Na wakati wakifunguka na sisi nao tulikuwa tunacheza mwanzo mwisho kutafuta ushindi.
Na ushindi ukapatikana.
Ushindi ukapatikana.
Pengine kuna watu walikata tamaa kwamba hamtofanya vizuri. Unawaambia nini?
Wale waliokata tamaa, ikiwa ni mshabiki wa Yanga, tunasema wanafanya makosa sana. Wanafanya makosa sana kwa sababu wakati tuna draw huku ile ilikuwa ni free game. Na sisi tulikuwa tuna advantage kubwa kwa sababu draw yoyote ya magoli tungeenda. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua kabisa bado kuna dakika 90. Wale ndio kwa na mlima mrefu kuliko sisi.
Okay. Nyinyi ndio mlikuwa mna advantage kubwa.
Sisi tulikuwa tuna advantage kwa sababu sisi hatukuwa tunaenda kuzuia. Sisi tulikuwa tunaenda kuzuia na kushambulia. Wao walikuwa wanafanya kazi mbili kwanza hata ukiona mchezo ulivyokuwa, Mayele alikuwa na watu watatu. Kwa hiyo ukiangalia watu wawili wa Yanga walikuwa hawana watu. Walimpa sana Abubakar Salum nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa anatembea mwenyewe pale katikati.
Na Sure Boy aliupiga mwingi.
Aliupiga mwingi. Anakuwa anaweza akawa ndio man of the match kwa.
Sure Boy watu wengi pia walimuandika kwamba huyu amefanya kazi kubwa, na wewe pia umeona kwamba anafaa kuwa man of the match.
Anafaa kabisa.
Hatua ya makundi unatarajia nini katika klabu yako Young Africans?
Hatua ya makundi, kwa sababu Yanga pia ni klabu kubwa na tumesajili, tumejipanga, tunaamini kabisa tutaenda hatua kubwa zaidi kuliko tulivyokuwa tunaingia kipindi cha nyuma kwenye hizi robo kwa kipindi viwili tofauti tulivyoingia.
Na mtu amenidokeza amesema kwa sababu mmeshapita makundi basi mnarudi na kombe la shirikisho.
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa Yanga hii.
Tunaenda kuwa washiriki.
Okay.
Tunaenda kuchukua na kombe pia.
Mnarudi na kombe.
Tunarudi na kombe.
Sasa mnamkaribisha Kagera katika uwanja huu hapa, lakini pia mnamkaribisha Yanga. Yanga Dar es Salaam, Kagera tokea Bukoba, CCM Kirumba itakuwaje?
Kwanza nawaomba washabiki wenzangu wa Yanga tujae tufurike.
Maana mechi imeitwa nyumbani.
Mechi iko nyumbani. Na kwa kanda ya Ziwa, Mwanza ndio maskani ya Yanga.
Kanda ya Ziwa Yanga.
Ndo maskani yake.
Ndio maskani hapa na hatujawahi kuwaangusha hapa. Kwa hiyo tunategemea pia kupata point 3.
Tunategemea.
Tunategemea kabisa.
Na wachezaji na benchi la ufundi unawaambiaje pengine wakija Mwanza?
Wachezaji na benchi la ufundi sisi hatuna tatizo nao kwa sababu kwanza wana morali kwa ushindi uliopatikana kule Tunisia.
Timu ina morali.
Wachezaji wako na morali ya kutosha kabisa. Ila kwa tunamuomba tu kocha Nabi aturudishie kikosi kile kile.
Kile kile cha wapi?
Kile kile cha kule Tunisia.
Cha Tunisia kirudi.
Kirudi hapa Mwanza.
Naomba kikosi kile kile.
Tunaomba kile kile kianze.
Kuna lingine la kumalizia hapo?
Kingine naomba tu washabiki na wapenzi wa Yanga tufurike kwa wingi uwanja wa CCM Kirumba tukawa motivate wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Nashukuru.